Jitambulishe jina lako na kuambia cheo chako then utaendelea.
Yes. Habari ndugu jamaa na marafiki. Naam, kwa majina naitwa Francis Tumba Shabani almaarufu kama Captain Moz. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Shikabamba Foundation ambayo hususan ina base katika masuala ya vipaji vya watoto, na sio vipaji tu vya watoto bali kuangalia hali ya mtoto pia wa mitaani, kujali afya yake, maendeleo yake kiujumla. Na niwakaribishe leo katika mkutano huu kwa ajili ya jambo kubwa ambalo limetufanya tuwepo hapa. Ni siku ya uzinduzi wa shindano kubwa ambalo tumeandaa kwa kushirikiana na taasisi tofauti tofauti. Upande wa kulia nipo pamoja na taasisi ya KCC Kigamboni Community Center ambayo makazi yake hapo Kigamboni. Upande wa kushoto nina taasisi ya Don Bosco ambayo makazi yake ni hapa Oysterbay Institute, na mwisho kabisa nina katibu wa Shikabamba Foundation Mansile the Boss. Naam, kwa pamoja tumeshirikiana kuandaa jambo hili ambalo ni jambo la kipekee, ni jambo ambalo haijawahi kutendeka kutokea nchini Tanzania kwa ajili ya kuthamini vipaji vya watoto. Naam. Basi niwakaribishe kwa pamoja wazazi, walezi ambao mnatusikiza na kututazama kupitia media tofauti tofauti ambazo zimefika siku ya leo kwa ajili ya kusapoti jambo hili. Lengo la kuandaa jambo hili ni kwa ajili ya kuthamini vipaji vya watoto. Ndio maana tukatembea na kauli mbiu ya kwamba mama mthamini kipaji cha mwanao au mzazi thamini kipaji cha mwanao. Kwa nini tunafanya hivi? Tumeanza kwa watoto, maana watoto wanakuambia samaki mkunje angali mbichi. Vipaji vya watoto lazima viangalie tangia wapo wadogo, tusisubiri mpaka wawe wakubwa miaka 18, 20 ndio tutambue vipaji vyao. Tukiangalia bara nchi za nje wanavyofanya, wanathamini vipaji vya watoto tangia wapo wadogo. Wanakuwa katika misingi ya kujua mimi nimelelewa, kipaji changu ni hiki ambacho kinasaidia baadaye, inakuwa ni kama ajira. Kwa hiyo basi tukaja na hili shindano ambayo inaondoka kwa jina la Banjuka Kids Challenge. Banjuka ni kudance, ni kucheza. Lengo la kuja na jambo la Banjuka ambao ni season 1 tumeanza na upande wa kudance, ambapo season 2, 3, 4 tutakuja na vipaji tofauti tofauti, itakuwa inabadilika. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, Banjuka ni kudance, na season 1 tumeangalia kwa upande wa Dar es Salaam, ambapo tutaangalia wilaya zote za Dar es Salaam. Tutabase sehemu ambayo tutafanya audition kukusanya vikundi ambavyo vitakuwa vikundi 25 kutoka wilaya zote. Ndiposa tutafanya mchujo hadi kupata vikundi 10 ambapo tutakuwa tunamtafuta mshindi ambaye ataitwa champion wa Banjuka Kids Challenge. Kwa hivyo basi uzinduzi unafanyika leo siku ya kesho ambayo ni tarehe 14, tarehe 14 siku ya Nyerere Day tumeita ili kumuhenzi baba wa taifa. Watoto wote tunakutana hapa katika viwanja vya Don Bosco Oysterbay Institute kuanzia saa 2 mpaka saa 9. Tumefanya saa 2 mpaka saa 9 maana ni watoto wanatakiwa kujiandaa kwa ajili ya siku inayofuata. Hapa kutakuwa na matukio mengi, chakula, michezo kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tunakaribisha wadau wote, wazazi pamoja na watoto kuja kuona jambo ambalo tumeliandaa siku ya leo, maana ni kwa ajili yetu, kwa wazazi kujali vipaji vya watoto wetu. Yes, na ningependa pia niwakaribishe ndugu zangu waweze kuongea nao kwa namna moja au nyingine, kwa nini wameona kuna umuhimu wa kushirikiana nasi Shikabamba 5 ambacho ni kipindi kinaruka ndani ya ITV, kipindi kinachoibua na kukuza vipaji vya watoto. Karibu sana. Taanza na Father Joachim. Father Joachim yupo upande wa taasisi ya Don Bosco Institute hapa Upanga. Karibu sana. Oysterbay, sorry. Oysterbay. Okay.
Sasa pale. Wewe hamia pale.
Mimi nimepele.
Bwana. Kwa mwenye nitaongea nini? Sana. Okay.
Jina lako, cheo chako, then
Kwa majina naitwa Padre Joachim Michael Sivali, ni kiongozi wa vijana katika taasisi ya Don Bosco Oysterbay.
Tuna coordinate, tuna organize program mbalimbali za vijana katika kituo chetu cha vijana hapa OUSTERBAY. Don Bosco OUSTERBAY tunajishughulisha na malezi ya vijana kwa ujumla, tunawapatia fursa ya kuweza kujitambua na kukua katika utaratibu ambao aliyewaumba anakusudia. Tuna chuo cha ufundi ambacho kinapokea vijana kutoka sehemu mbalimbali nchini, wanajifunza vitu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujifanisi maisha yao na kuweza kujikimu wao na jamii inayohitajia. Lakini pia Don Bosco OUSTERBAY tuna kituo cha vijana, tunapokea vijana walio katika ukomavu wa kuita vijana, lakini pia tuna watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 7 mpaka miaka 17 pale. Sasa kwa nini tumeona ni muhimu kushirikiana na ndugu zetu wa Shika Bamba na KCC kule Kigamboni? Ni kwa sababu wanafanya vitu vinavyofanana na sisi. Tunapomzungumzia mtoto tunaangalia kitalu kilipo, tunaangalia chanzo kilipo, na kama chanzo kisipotunzwa vizuri, basi mwishoni hatuwezi kupata yale mazao ambayo tunayakusudia. Kwa hiyo tumefuata kitalu na tunamtazama mtoto ambaye tunaamini kabisa amejaliwa mambo mengi sana. Mtoto akipata mwanga mzuri, ule mwanga utamuongoza yeye na utaongoza pia jamii nzima. Kwa hiyo kwa kuangalia mtoto ambaye ana kipaji, hususan kipaji hiki cha kudance, kubanjuka kama ambavyo program inasema, tunamtazama yeye ambaye ana kipaji, lakini pia yuko na fursa kubwa kama fursa zile zitaelekezwa kwake. Kwa hiyo tunamtazama huyu mtoto na kumsaidia na kumnyanyua kwamba aha, wewe una uwezo mkubwa. Uwezo huo tunakushika mkono ili uweze kusimama ukaweza kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo sisi kama Don Bosco tunaamini kabisa hakuna ndoto iliyopotea. Kila ndoto ina uhalisia wake na kila ndoto ni halali. Kwa hiyo kushirikiana na wadau wa program hii Shika Bamba pamoja na KCC, tunawaalika wanajamii wote kwamba tusimwangalie mtoto kitoto, tumwangalie mtoto kama chanzo cha uzuri, chanzo cha ubunifu, chanzo cha mengi mazuri ambayo jamii yetu inatuhitajia. Kwa hiyo pamoja na hayo, Don Bosco tunaungana na Watanzania wote kumpatia mtoto platform ili aweze kuonyesha ndoto zake, akaweza kushikiliwa katika ndoto zake, akakua katika ndoto zake, na kesho kutwa tukawa na jamii iliyo na watu wengi wenye uwezo tu kwa sababu waliweza kushikiliwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Don Bosco OUSTERBAY kesho itakuwa imefungua milango yote kukaribisha vijana wote na watoto wote wa mkoa wa Dar es Salaam, walezi wao, wazazi wao, kwenye mashule, walimu, mnakaribishwa wote ili muweze kuona kitu gani kimefichwa katika akili za watoto wetu inapokuja masuala ya kudance. Karibuni sana Don Bosco muweze kuona kwamba talanta za watoto zikiwezeshwa zinawezekana. Ni safari ndefu tunaianza hiyo kesho. Tunaomba mshirikiane na sisi na wadau mbalimbali muweze kuja kutushika mikono ili hili tulienda kwa watoto wetu likaweza kuwa na mashiko, likaweza kuwa na nguvu na hatimaye jamii nzima ikaweza kufurahia. Lengo ni kufurahia, kubanjuka. Nimkaribishe pia ndugu yangu wa KCC Kigamboni naye aweze kutupatia machache aliyotuandalia kutokana na fursa hii, tukiwa tupo chini ya baba yetu hapa wa Shika Bamba. Asante sana.
Hongera kwa
Gusia Nyerere. Nyerere hatujamtaja sana, hebu gusie gusie.
Bosi, karibu utambulishe jina lako na cheo chako, tuambie unatokea wapi na kwa nini leo tumejiunga na Shika Bamba.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nasoro Mkweso, ni mwenyekiti wa Kigamboni Community Center, na since miezi michache iliyopita Bwana Captain Moze alitembelea kituo chetu na kuibua vipaji vya watoto kwa sababu KCC ni non-profit organization, tunafanya mambo ya talent za watoto. Tuna watoto zaidi ya 400 ambao wana attend program zetu kila siku na kila Jumamosi huwa wana present, wanafanya performance za vipaji mbalimbali. Sasa baada ya kukutana na Captain Moze kwa few times amehudhuria kwenye kituo chetu na amerusha kipindi cha watoto wetu ambao wako kwenye kituo chetu, tukasema okay, ni kitu kizuri. Akaja na idea ya kufanya hili shindano kwa sisi kama taasisi na tunadili na vipaji, tukasema okay, that's good idea.
Tutachukua tufanye kwa pamoja. Kwa finally leo tunazindua mashindano yetu na kesho tunafanya uzinduzi mkubwa kwa ajili ya watoto wote kuparticipate, kitu ambacho ni kizuri, na kwa sababu tumekubaliana kwa pamoja kuchagua hii special day ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu tunaamini kabisa Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu mkubwa hapa nchini, amefanya vitu vikubwa, kwa kwenye kumbukumbu yake tukiattach na hii program itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini mimi wito wangu mkubwa sana kwa wafadhili, watu wote wanaoona hii platform, wadhamini waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kusapoti hii idea ya kukuza vipaji vya watoto, kwa sababu wote tutake tustaki hapa, kila mtu akirudi nyumbani jioni atafungua TV, akifungua TV ataangalia mziki, ataangalia dance, ataangalia mpira, ataangalia nini, yani hivyo vitu vyote vya kuentertain wewe. Kama una mawazo yako, una feelings mbaya, una bad day, ukifika nyumbani lazima ufungue TV uangalie hivyo vitu. Lakini tunasahau kama hivi vitu vinatakiwa vianzie chini. Hizi burudani tunazozipata kwenye ma TV, tunapoangalia kwenye simu, ukiangalia vichekesho, vituko, vinini nini, it's all about talent. Lakini watu wote tunataka kila mtu awe profesa hapa, awe engineer, awe nani, mwisho wa siku dunia yote itakuwa bored hapa. Kwa hiyo tunachokisema, hizi talent is very very important. Mimi binafsi personally na taasisi yangu, we are very believe in talent, kwa sababu kama tokea miaka 2014 sisi kila mwaka tunapeleka vijana na watoto nchi za Ulaya kwa ajili ya kwenda kuonesha vipaji vyao, kufanya exchange program. Hadi sasa hivi so far tushapeleka vijana nje zaidi ya 170 na kitu ambao wamepitia taasisi yetu kwenda nje kuonesha vipaji vyao. Lakini Tanzania tuvithamini hivyo vitu, wazungu wanatuita, wanatupa platform, tunafanya vitu vikubwa kweli kweli, tunaitangaza Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwa watu kuona huko nje, basi na Watanzania tuone hichi kitu. Kwa hiyo tunaomba wadhamini, wahisani, watu mbalimbali wenye uwezo wa kusupport hii idea wajitokeze kwa wingi siku ya kesho na kuendelea waweze kutusupport. Kwa sababu lengo letu kubwa sisi ni kuinua mtoto. Talent skills inamsaidia mtoto asiishi mitaani, asipate, yani wanajifunza vitu vingi sana kwenye vipaji, teamwork, mona commitment, trust, hivyo vitu vyote sisi tunakuwa tuviona, lakini hivyo havipatikani kwenye malezi ya kawaida, ni kwenye vipaji. Na kila mtoto ana kipaji, tutake tusitake. Kwa pamoja sisi kama watu wazima tukishirikiana kuwasupport hawa watoto watafika mbali. Na sisi kwenye mashindano haya tunasema kabisa, kwa sababu sisi kila mwaka tuna partner Poland na Ujerumani na Czech Republic, huwa wanatualika kupeleka watoto 7 hadi 10 kwa ajili ya exchange program. Kwa tutapiki watoto kwenye mashindano haya for the next year trip ya kwenda Poland, Czech Republic na Ujerumani. Tutachukua watoto kutoka kwenye hii platform. Kwa hiyo tunaomba kama kuna walimu na manager wa watoto wanawatengeneza, wawatengeneze vizuri vipaji vyao, waje wavionyeshe, jamii itaamua nani ameshinda nani hajashinda, ili tuweze kuwapa nafasi watoto kwenda kuonesha vipaji vyao pia na nje, sio hapa tu. Sisi hata mwezi uliopita kuna watoto wetu 8 wamerudi kutoka Poland. Umeona eh? Kwa sasa tunachokisema sisi, lengo letu ni kuonesha vipaji, kuvivalue, kuonyesha wazazi this is very important watoto wao wanachokifanya, kwa sababu tunaamini ameshindwa shule mtoto, talent yake inaweza ikamsaidia akasurvive. Sio watu wote wana akili ya kuandika hesabu, sio watu wote wana akili ya kufanya kila kitu ambacho kiko shule. Tunahitaji hawa watu kwa ajili ya kutu entertain. Sisi tunaporudi nyumbani tuna mawazo, washe TV, uangalie kwenye simu, kwenye nini, umeona. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Bwana Captain Moze na Father hapa kwa kutupa platform hii, na tutashirikiana kwa kina, yani mwanzo mpaka mwisho, kuhakikisha hili shindano letu na hii competition yetu ya Banjuka Kids Talent inafikia malengo na tunafanikisha. Asanteni sana.
Sawa sawa. Wote tukuomba katikati hapo tena. Tulia hapo kidogo watu. Haya. Ukuta ushatoka na hizo tunaomba tu maji.
Mbona mmejifunika sasa?
Kwa maji.
Mzee mbona?
Moze, Banjuka Kids Challenge.
Naomba maji nusu hapa.
Ndio.
Maswali jamani, makofi maswali. Banjuka Kids Challenge inashirikisha watoto sawa, lakini kuanzia umri gani na kikomo chake ni kipi?
Ndio.
Swali langu la kwanza, pengine kama swali tena.
Nakaribisha maswali kwa yote ambaye angependa kuuliza swali toward the big event.
Okay. Kwa jina naitwa Saidi Asmani almaarufu kama Mansile the Boss.
Nipo hapa kwa ajili ya kutoa wito kwa Watanzania wote kwa ujumla. Tumekuwa tukionekana mara nyingi katika harakati za kuinua vipaji vya watoto. Mpaka leo tumefikia kuandaa Banjuka Kids Challenge kwa ajili ya kuibua watoto ambao wana vipaji vya dancing. Wito wangu mkubwa kwa Watanzania, Watanzania tumekuwa nyuma sana. Naweza nikasema kwamba kwenye swala la talent Watanzania tumechelewa mno, kwa sababu tukijaribu kuangalia wenzetu ambao ni nchi za wenzetu, mtoto anaanza kuangaliwa kipaji chake toka akiwa mdogo, kitu ambacho kwa upande wa Tanzania bado tuna hiyo safari ndefu sana katika kuibua ile swala la vipaji vya watoto. Kwa sisi kama Shikabamba Comfort Foundation tukaona ipo haja ya kuchange hii mindset ya Watanzania na kuweza kuthamini hivi vipaji vya watoto. Kwa hiyo wito wangu, sisi tumeianzisha hii safari, tunaomba wadau mbalimbali, makampuni watuweze kututia moyo na kutushika mkono, kwa sababu kama walivyoongea wenzangu waliotangulia, tunasema vipaji vitukuzwe. Hiyo ndio kauli mbiu yetu, tunasema vipaji vitukuzwe. Mtoto anaweza asiwe vizuri darasani, lakini akawa na uwezo binafsi ambao unaweza kumsaidia. Kwa hiyo tumeanza na upande wa dancing, lakini tutakuja kukuza vipaji vingine mbalimbali hapo baadaye. Naomba makampuni na wadau binafsi na mashabiki mbalimbali muweze kuhudhuria kwa wingi kesho tarehe Jumamosi ya tarehe 14, ambayo shughuli hii itaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9. Asanteni sana.
Na namna ya ushiriki kikundi, nadhani Fadha unaweza zungumzia hilo.
Namna ya ushiriki wa nini?
Fomu, namna kujisajili kuweza kushiriki.
Utakao zungumzia wewe, sina kufungua.
Wewe njoo zungumzie.
Zungumzia wewe.
Swala lako nataka nianze kuogelea.
Tunamalizia eh? Okay. Na wengine wangependa kujua namna gani kama kuna kikundi, mzazi mlezi ana kikundi nyumbani ambacho kina dance, angependa kushiriki ndani ya hiki kinyang'anyiro cha Banjuka Kids Challenge. Fomu zinapatikana, maana lazima fomu isainiwe pamoja na mzazi au mlezi wa kikundi kwa ajili ya kuepuka misunderstanding hapo mbeleni, haki ya mtoto. Kwa hiyo tumeita wito kwa wazazi au walezi wasimamie katika fomu hizi, na ili kutoa thamani, watoto wajue thamani ya kudensi, mzazi ajue thamani ya kipaji chake. Tumeweka fomu hii, mzazi atachukua kwa ajili ya watoto wake au kikundi chake kwa shilingi 25,000. Hii hela sio hela kama unamtoza mtoto au vipi, imradi kumtengenezea mtoto ajue thamani ya kitu ambacho anakifanyia kazi. Yes, kuleta thamani ya kipaji. Tukasema kuwa tuandae hii ambayo itakuwa most favorable kwa kila mtoto au mzazi ambaye angependa kushiriki katika hili shindano la Banjuka Kids Challenge. Nirudie tena, forms zinapatikana hapa Don Bosco Institute, OUSTERBAY, ladies and gentlemen. Ya, na pamoja na kama kwa wale ambao wapo mbali upande wa Kigamboni, Temeke, Mbagala.